Now, right? You can see that. I'm not disrespecting anybody. Unless you want me to tear my dress. I'm not gonna do it. Yeah, I love it. So, hello.
Merci.
Did you switch it up? Merci beaucoup, merci beaucoup. All right. Hi, everyone. I'm Helen Hartman, and I play Dodoma. I'm all ears.
Okay, thank you. So we should go for the questions from the media.
I would love that. Yeah.
Yeah, for now, just for short introduction. Dada Faiza, you're welcome.
Na maneno hayo nimeandika tu kidogo hapa. Producer Eunice Karanja, ni kupongeze sana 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 sana, nikupongeze kwa sababu mimi nimeiona trailer, sio mara ya kwanza, nilishaiona. Of course kazi za lazima zipitie kwangu, kwa hiyo nimeiona, naifahamu. Iko katika kiwango cha juu. Sijui, sijaiona filamu nzima itakuwaje, lakini kwa mwonekano wa trailer naamini kwamba filamu hii iko katika kiwango cha juu sana. Lakini jingine, nipongeze kwa kuchagua mandhari, sio tu kwamba ni Tanzania, lakini Dodoma. Kuna filamu nyingi ambazo tunatengeneza, lakini nyingi zinatengenezewa Dar es Salaam. Kitendo cha kuamua kutoka nje kwenda Dodoma, MC alikuwa anasema hapa, pengine labda tulitegemea tuone Dodoma kama capital city, lakini hapana, ukaenda katika locations tofauti. Tuna program ambayo tunaiandaa sasa hivi tunaita mapping our prominent filming locations, kwa maana kwamba tunajaribu kuidentify locations zetu ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza filamu, alafu tunatengeneza makala documentary. Sasa hii unaona mmeshatuanzishia mwendo, kwa sababu tayari mmeshaonyesha yale maeneo ambayo ni mazuri kwa kuchezea filamu. Kwa hilo pia nakupongeza kwa hilo. Director Honeymoon Jabir, nimeshaongea naye kwenye simu, tumeshaonana mara kadhaa. Nafahamu hayuko hapa na sisi leo, lakini huko aliko anatufuatilia bila shaka. Tafadhali sana huko aliko apokee pongezi zangu. Nafahamu filamu zake kadhaa, Mulasi 1, na bahati nzuri baadhi ya waigizaji nawaona hapa, namuona Gina kule na wengineo. Mulasi 2 naifahamu, na hii Dodoma